Karibuni darasani. Leo na knotless nzuri sana hii, unaweza ukaibana hivi, unaiweza ukaibana hivi, yani it's very amazing. Sawa? Na nywele ya mteja wangu mimi ni natural kama ambavyo unaona. Tena kugawa vibutu vidogo vidogo. Kwa nini nawafundisha knotless? Kuna mtu juzi aliniambia, madam, mimi nikisuka knotless hata sielewi. Sawa, na knotless ni katika nywele ambazo hazitoka ziishe, yani kwenye chati. Gawa nywele mara tatu hivi, alafu moja utapeleka kulia, moja kushoto, kulia kushoto, lakini tunaelekea upande wa nyuma, sawa. Sipendelei sana wale ambao mnasuka kuelekea upande wa juu kwa sababu nywele hazikai vile ambavyo mimi ninataka. Nywele haikai vizuri. You see, nitaenda kuongezea rasta kama hivi, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Then nitaongeza tena rasta, nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Sawa? Wakati naendelea kuongeza rasta, nikukumbushe kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kusuka, mnahitaji kujifunza makeup na vitu vingine ambavyo vinahusiana na urembo. Karibuni sana chuoni kwetu, tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha kufanya makeup na mengine mengi ambayo yanahusiana na urembo. Chuo kimesajiliwa, mafunzo na huduma tunazotoa sisi ni za uhakika. Kwa hiyo karibuni sana sana. Mimi niwaambie tu, utakapokuja kujifunza na sisi hutojutia muda wako. Okay? Kwa hiyo, yani unapokuja kujifunza na chuo chetu sisi, hata kama haujui kabisa. Mimi nakwambia labda mfano hii knotless nimekufundisha hapa. Ni online tu umeona tu video na umeelewa. Je, ukija kwenye madarasa ya live itakuwaje? Hello? Yeah. Kwa hiyo nikuhakikishie tu utajua vitu vingi sana. Na watu wengi sana wamenufaika na mafundisho ambayo sisi tunayatoa. Yaani unapotoka kwetu ni uhakika wa kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo ni wewe tu utaamua ufanye kimoja wapo kipi. Sawa? Yes, kwa hiyo nitaendelea kuisuka nywele yangu kama hivi ambavyo unaona. Na kwa wale ambao mnahitaji kusuka knotless, wateja pia karibuni sana, tunasuka nywele aina zote, sio knotless peke yake, yebo yebo na nywele nyingine nyingi sana. Kwa hiyo karibuni sana kwenye saluni yetu, tunasuka nywele aina zote. Wanafunzi pia jamani, chuoni kwetu tunafundisha nywele aina zote. Kwa hiyo karibuni sana, unatokea mkoani, hosteli zipo. Kwa wale ambao mnajifunza kupitia online na unatamani kujiunga kwenye group, utalipia shilingi 12,000. Namba ni hiyo ambayo unaiona kwenye screen hapo. Sawa, njoo WhatsApp, lipia darasa, tuendelee kujuzana mambo mengine mengi. Unatamani kutuma feedback yako, kuna nywele yote ambayo umeshawahi kuisoma popote pale, unatamani ujue umesuka, umekosea, hujakosea, lipia shilingi 12,000 ni kuunge kwenye group letu. Sawa. Kwa hiyo karibuni sana kwa wale ambao mnahitaji kujifunza. Yeah. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, mtu mwingine anakuambia mimi sijawahi kufika Dar, itakuwaje? Jamani, hosteli zipo na uzuri si tulipo sio rahisi mtu kupotea, tutakuelekeza vizuri hata kama hujawahi kufika Dar, tutakupokea vizuri na hutojutia maamuzi yako. Kwa hiyo karibuni muweze kujifunza nasi, karibuni muweze kutumia fursa hii ya urembo. Una degree yako, una diploma yako, hujaenda shule kabisa, hujasoma darasa mpaka hata la saba, una akili zako timamu, njoo darasani tukufundishe. Sawa? Yaani ukiwa na ujuzi utakusaidia sana. Hata kama hujapata ile ajira ambayo ulikuwa unahitaji, unaweza ukajiajiri kupitia hii fani. Watu wengi sana wamejiajiri. Nadhani mkiangalia huko mtaani mnaona kuna mama fulani anasuka, kwa mdada fulani anasuka. Yeah, it's all about fani. Ukiwa na fani una uwezo wa kujiajiri popote pale. Sawa, uende Dar, uende Mbeya, uende Njombe, uende Arusha, watu wanasukaga tu. Kwa hiyo sio ukasema labda hii kazi itakuwa ni kwa Dar tu, hapana. Hata ukiwa mkoani Moshi, Arusha, watu wanasuka. Ukiwa Mwanza, ni kila sehemu watu wanasukaga. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia wapi pana kufit uweze kufanya biashara hii ya urembo na ususi. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, namba ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Kama upo Dar es Salaam, tembelea ofisi zetu Tegeta Azania. Sawa, mimi nikwambie ukija live utajionea vitu vingi. Yaani hata kama hujataka kujiunga mwezi huu, njoo angalia mazingira, fanya survey, jiridhishe, alafu nenda kajifikirie, njoo ujiunge na madarasa yetu. Hutojutia muda wako. Sawa? Yeah, sasa hii knotless nataka nikubanie mibano kama mibano ya kuenda Jumatatu, Jumanne mpaka Alhamisi. Yaani sitaki siku hizi mkienda kazini mrudie mibano ya nywele. Sawa? Mbano wa kwanza huu hapa. Jumatatu hiyo. Umeona? Mteja tulimfanyia makeup. Vifaa vya makeup vipo shilingi 220,000, tutakupa darasa bure wiki nzima. Umeona hiyo Jumanne?
Au mnaonaje? Sasa Jumanne kwa kuwa imekaa comfortable zaidi utaenda nao mpaka Jumatano. Alhamisi unaachia kidogo upumue, si ndio hivyo? Alafu sasa Ijumaa unawabadilishia. Sawa, unawabadilishia ka style hapo, kanaenda mpaka weekend, sawa. Alafu Jumamosi unafunga kilemba, unafanya majukumu yako, Jumatatu unarudi na hii, alafu Jumanne unamalizia hivyo. Mimi ni Farida Othman, karibu sana uweze kujifunza nasi. Hutojutia muda wako, kisha na subscribe channel hii kwa mambo mengi mazuri zaidi. Asante na endelea kujifunza nasi. Kwaherini.